The newly established Lake Gas Limited LPG storage plant in Kilifi County is expected to receive its first consignment of liquefied petroleum gas LPG in 2 weeks' time. Energy and Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi, who visited the facility at Vipingo, noted it is a major milestone by the Kenya Kwanza government that will ensure LPG price reduction in a bid to cushion Kenyans from the high cost of living. Our reporter, Ann Mburu, with the details.
Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi says Kenyans should soon expect a reduction in the prices of LPG gas as the Lake Gas Storage Facility at Vipingo looks forward to receiving its first consignment of 12,000 metric tons.
Our ultimate objective is to ensure that the price of LPG gas reduces, because we believe strongly that currently LPG gas is overpriced in this country. And therefore, if we open up this space to more people to bring in LPG and for more volumes to flow in, ultimately the forces of demand and supply will set in and the price will get its level where it should be. And that's what we need.
Kilifi County Governor Gideon Mung'aro expressed commitment to providing a conducive environment for investors in the sector, noting the employment opportunities that have been created.
Tunataka pia wawekezaji waweke uwekezaji wakifuata sheria, pia wakiangalia vijana wetu wapate kazi. Na japokuwa tumesema kuna wale wafanyaji kazi ambao watakuwa pengine wamehitimu kwa kazi fulani fulani na wapatikani hapa, nataka kuambia tu kampuni ya Lake Gas kwamba pia vijana wetu ni vijana ambao unaweza kuwafundisha kazi kwa haraka sana, kwa sababu wako na akili, wako na ari, na kuna vijana wengi wamesoma ambao wanaweza kuwa, yani tuko na wale kizungu wanasema trainable youth. So tunawahimiza kwamba wafanye kazi na jamii na kaunti na serikali tuweze kuendesha mradi huu na miradi mingine ambayo itakuja hapa kwa kaunti.
Sisi kama kampuni tushaweka mikakati ya kuhakikisha tumeajiri 70% ya wale ambao watakuwa wanafanya kazi hapa.
The ultra-modern multi-million-dollar Lake Gas facility was put up as part of public-private partnership. For Legends Edition from Kilifi County, I am Ann Mburu.